Wanafunzi ambao wanatakiwa kupata mkopo kutoka TCU, hivi vyuo vyote ambavyo viko vinadahili sasa hivi, baadaye vitapeleka majina TCU. TCU watachukua haya majina watapeleka bodi ya mikopo, ili bodi ya mikopo iangalie sasa mwanafunzi fulani kachaguliwa chuo gani ili apewe mkopo. Kumbuka kuna wanafunzi ambao watakuwa wamekosa vyuo kwa sababu mwanafunzi anaomba katika chuo ambacho ni pendwa, chuo pendwa, vyuo vyenye majina majina, wakati tunakuta kabisa hana sifa huko, anaomba katika vyuo vya majina majina. Kwa hiyo kitakachotokea, wanafunzi wengi watakuwa dropped. Wakishakuwa dropped, kutakuwa na awamu ya pili ya kuomba vyuo. Sasa ile awamu ya pili ya kuomba vyuo kwa mwanafunzi, kuna majina yale ya awamu ya kwanza yatakuwa yameshaenda TCU. TCU imeshachukua yale majina, imeyapeleka bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo itatoa mikopo kwa wanafunzi tu ambao wamepelekewa majina yao awamu ya kwanza. Wale wa awamu ya pili ambao wameomba tena, majina yao yatachelewa kwenda bodi. Hivyo basi bodi hawatopata nafasi ya kupata majina yao, hawatopata nafasi ya kuwajua, watakuwa wameshachelewa, bodi ikiwa tayari imeshaendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo kuna wasiwasi hapa, wanafunzi wengine ambao wana vigezo kukosa mkopo kwa sababu ya taarifa zao kuchelewa kupelekwa na TCU, bodi ya mikopo, baada ya chuo kukamilisha udahili wa awamu ya kwanza. Tunazungumzia multiple selection. Multiple selection ambayo tunaizungumza, utaratibu wa sasa hivi ni kwamba mwanafunzi akishachaguliwa karibuni vyuo vitatu, kuna kuwaga na muda unaitwa the time of confirmation, muda wa kuthibitisha kwamba mimi nathibitisha Abdul Nondo nimechaguliwa vyuo vitatu, nimethibitisha nitaenda UDSM, siendi UDOM, siendi Mzumbe. Sasa kuna kitu kipo ambacho tunacho, communication problem. Hilo ni tatizo kwa vyuo, ni tatizo taarifa kuwafikia wanafunzi. Wanafunzi wengi na uhakika hawatakuwa na taarifa ya kuconfirm wanaenda chuo gani. Kwa hiyo kitakachotokea sasa, hawa wanafunzi, kuna wanafunzi wengi ambao hawata confirm kwamba wameenda chuo gani. Kwanza cha kwanza hawana taarifa, na hii tumeona wanafunzi wengi unakuta wanafanya vitu kwa sababu hawana taarifa za msingi. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba taarifa hii wanafunzi hawatopata taarifa, hawatopata namna gani ya kuconfirm, itapelekea wanafunzi kuto confirm chuo hata kimoja, na hivyo kupelekea wanafunzi kuwa dropped, kukosa chuo. Wanafunzi anaweza kuwa amechaguliwa vyuo vitatu lakini haja confirm chochote kwa sababu hana taarifa za msingi. Kwa hiyo mwanafunzi unakuja, kuna wengine wamejikuta chuo ambavyo kachaguliwa vyuo vitatu hajaenda chuo hata kimoja.
Kwani TCU wakati ule walikuwa wanaleta jibu kwamba umekosa chuo, wanakujibu?
Kipindi kile wewe umekosa. Ukishakosa TCU wala hauna kazi tena kama mwanafunzi wetu confirm, jamani nitakuja wapi, nitakuja wapi? Hapana. Ila kama utakuwa umeomba vyuo vitatu, vyuo vinne, wanaangalia sasa, mfano vyuo vitatu, vyuo vinne, majina yamepelekwa sehemu fulani, majina yamepelekwa fulani, TCU ina ratiba.